MDUDE Nyagali kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X ameandika haya yafuatayo. Anasema mwenyekiti wa Chadema na makamu wake pamoja na viongozi wengine waandamizi wanaendelea na ziara ya No Reform No Election huko kanda ya kusini baada ya kukamilisha kanda ya nyanda za juu kusini. Vyombo vya habari official kama magazeti, redio na television havijawahi kuripoti mikutano hiyo ambayo inakusanya maelfu ya watu. Badala yake vyombo vya habari viko busy kuripoti habari za kikundi kinachopinga No Reform No Election. Ndio maana tangu Januari nimejifungia nikiandika kitabu kinachoangazia siasa za mfumo wa vyama vingi tangu mwaka 1995. Tunaandika pia mchango na hujuma ya vyombo vya habari dhidi ya demokrasia kuanzia wakati wa Mkapa hadi Samia. Kumbuka kitabu hiki kitakuwa kina lesson baada ya anguko la Samia. Stay tuned. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika MDUDE Nyagali kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Hebu nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu akasema, ndugu Mdude, unawategemea kuripoti matukio ya Chadema na wote wanapata maagizo kutoka kwa Samia na jopo lake pindi kipi cha kuripoti? Ipo siku nchi itapata uhuru, watajishtaki tu wenyewe kuwa haikuwa matakwa yao bali walilazimishwa. Hapo ndipo tutawaonya vikali. Mwingine sema, mimi nimejiwekea utaratibu kwamba sitanunua gazeti la Tanzania wala sitaona tena taarifa za habari zetu za TV za hapa nyumbani. Mwingine sema, vyombo vyetu vya habari ni Twitter, hivi vingine wala hatuungani muda nao, taarifa zao wanasongamana kuhusiana na nini cha kuweza kumwandikia mama. Mwingine sema, kaka, ukisema vyombo vya habari official performance zao zinaonyesha kwamba kuna mainstream kama Azam TV, ITV na vingine vikongwe zaidi. Naomba kukumbusha hata hivyo vyombo vya habari ambavyo vinatumia official social media platforms navyo ni official, tena vinafanya kazi proper kabisa. Mwingine anasema, bwana Mdude, jiulize kila mara unapokaribia uchaguzi wa rais na wabunge vyama vinasambaratika na hakuna kuelewana, ingawa mnakuwa na kura sahani moja. Malizeni hilo ndio Samia aweze kuwapitisha. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho MDUDE Nyagali alikuwa amekiandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.